Naitwa Exaudi Kigahe, naibu waziri viwanda na biashara. Leo niko katika mkoa wa Shinyanga kuangalia kazi mbalimbali zinazosimamiwa na kusaidiwa na shirika letu la kuendeleza viwanda vidogo vidogo SIDO, ambayo kimsingi ni kuona namna gani wajasiriamali na wawekezaji katika sekta ya viwanda wanasaidiwa na serikali kupitia taasisi zetu, ikiwemo hasa hii ya SIDO ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Nimetembelea kwanza ofisi ya mkuu wa mkoa ambapo nimepewa taarifa kwamba kuna viwanda katika mkoa huu 730 vya aina mbalimbali, na nimeanza kujionea ikiwemo viwanda vya kuchinja mifugo kwa maana ya nyama, ng'ombe na vingine, lakini tumepata taarifa ambazo changamoto chache kwa viwanda vyetu ambavyo viko hapa. Moja ni kiwanda cha kuchinja ng'ombe ambacho kimewekezwa pale lakini hakijaanza kufanya kazi, na sisi kama serikali tungependa kiendelee kufanya kazi, na kwa taarifa tulizopewa ni kwamba wenzetu wa TIC, Tanzania Investment Center, wanashughulikia hicho kiwanda ili angalau waweze kuendelea kufanya kazi. Lakini tumewaomba wenzetu wa mkoa wa Shinyanga, rasi na wakurugenzi wasaidie kwanza kuboresha miundombinu katika mitaa ya viwanda. Nimepita katika viwanda vingi, changamoto kubwa ni barabara, pamoja na changamoto ya kukatika kwa umeme ambayo ni ya jumla, lakini pia na mambo mengine kama maji na kadhalika, ambayo hiyo ni muhimu sana kuhakikisha viwanda vyetu hivi vinasaidiwa. Lakini nimetembelea kwanza kiwanda kinachochakata nafaka Kizumbi Posho Mill, ambao wenyewe wanazalisha unga kwa maana ya sembe, ambayo ni nzuri sana, ni chakula ambacho kinaongezewa virutubisho. Na nimesema wenzetu wa Rasi na SIDO wasaidie kuwahamasisha wananchi kununua chakula ambacho kina virutubisho vimeongezewa badala ya kula chakula sembe ya kawaida, ili angalau watoto wetu na wote tuweze kuboresha afya zetu. Hii ni muhimu sana ili angalau afya zetu ziboreke. Sasa katika kiwanda hicho ni mtaa ambao kidogo na changamoto ya miundombinu ya barabara na mengine, basi wenzetu wa Rasi waone namna ya kupanga bajeti, mkurugenzi aone namna ya kupanga bajeti ili wasaidie viwanda hivi. Lakini pia nimepita kwenye kiwanda hiki cha Gilitu Enterprises ambacho chenyewe kina pamoja na kuchakata nafaka, lakini zaidi tumetembelea kiwanda hiki ambacho kinachakata mafuta ya kula kutoka kwenye mbegu za alizeti, lakini na mbegu za pamba. Moja kitu muhimu sana ambacho tukiona ni uwekezaji mzuri sana, mkubwa sana wa kiwanda hiki ambao una uwezo wa kuzalisha tani 100 kwa siku. Lakini mpaka sasa kutokana na changamoto ya kutokuwa na malighafi kwa maana ya mbegu za pamba, mbegu za alizeti, maanake wanazalisha hata chini ya 50% ya uwezo huo wa siku. Sasa tumekubaliana kwanza tuone sasa hawa wawekezaji, hawa Gilitu Enterprise Limited waone namna ya kuanza kilimo cha mkataba na wakulima kwamba waweze kuingia na mikataba ili wawe na uhakika wa mbegu za kuchakata mafuta ya alizeti na mafuta pia kutokana na mbegu za pamba. Lakini pili, tumekubaliana wenzetu wa Rasi Shinyanga wawasaidie eneo ambalo wao wenyewe kama kiwanda, kama kampuni waanze nao pamoja na kuingia mikataba kwa wakulima wadogo wadogo ambako ndiko wanakotegemea sana kupata hizo mbegu, waanze nao kulima sasa, iwe sehemu ya kujihakikishia kuwa na malighafi za kutosha ili waweze kukulisha kiwanda hiki. Lakini nimefurahi zaidi kwa sababu wameweka teknolojia mzuri zaidi. Ya kwanza ni ile kiwanda cha kawaida ambacho kinazalisha sasa kwa maana ya inachuja mafuta vizuri, lakini hawafiki mpaka mwisho. Maana yake sasa wameweka kiwanda cha pili ambacho kitazalisha solvent ambayo kinaitwa solvent, kitazalisha mpaka mwisho yale mashudu, badala ya kupeleka nje ambayo wenzetu nchi nyingine wanaenda kukamua mafuta zaidi na kupata faida. Sisi tutakamua hapa hapa mara mbili, tutapata faida. Lakini hata yale mashudu ya mwisho ambayo ni muhimu sana yanaenda kutumika katika viwanda vingine. Na mimi baadaye nitoe wito kwamba Tanzania tuendelee kuwekeza zaidi kwamba hata mashudu ya mwisho yale ambayo yataweza kutumia kwenye brake pads na nini, Yasiende nje tena, lakini hiyo basi itakuwa hatua ya baadaye. Kwa hiyo tunaona ni muhimu sana hawa wakasaidiwa kwanza kupata shamba waweze kulima wenyewe, lakini pili waingie contract farming na wakulima wadogo wadogo, lakini pia waendelee kununua kwa wakulima wengine kama ambao wanafanya sasa, ili kujihakikishia kwamba hiki kiwanda kinaendelea kufanya kazi. Sisi kama serikali tutahakikisha angalau tunawasaidia hawa kama wawekezaji hasa wa ndani, wazawa. Tunasema wawekezaji wote tunakaribisha, lakini tungependa zaidi uwekezaji wa kweli na wa uhakika ni wawekezaji wa Tanzania wenyewe. Zaidi sasa ni kwa SIDO ambao nimetembelea katika ofisi zao na katika Technological Development Centers kwa maana ya hapa Shinyanga, ambayo moja ya vitu ambavyo tumeona ni muhimu sana kwa wajasiriamali sasa waanze kuitumia. Tumepata mitambo mipya sana ambayo inatengeneza, ina maana itakuwa na teknolojia mzuri ya kukata vyuma, kuchonga na kuzalisha mashine mbalimbali kwa kisasa zaidi. Kwa hiyo ni waombe Watanzania wengine, lakini hasa wana Shinyanga na mikoa ya jirani ambao wanaweza kufaidika na uwekezaji huu wa senta hii ya Shinyanga ambayo tayari ni mitambo mizuri. Lakini pili, tumekubaliana sasa SIDO Shinyanga, yale majengo ambayo hayatumiki yaboreshwe ili tuwasaidie wajasiriamali wengi waweze kuyatumia, kwa sababu sehemu mzuri sana na ya uhakika ya kuzalisha ni kwenye vituo vyetu hivi vya maendeleo vya SIDO na maeneo yake. Lakini pia nimeona kuna yule mwekezaji mmoja ambaye amehold lile jengo la maendeleo kwa muda mrefu. Nimewaagiza SIDO sasa kupitia wanasheria wetu waangalie mkataba, yule mtu sasa kwanza alipe deni kwa muda ambao amekaa nao bila kulitumia ile jengo, lakini kama anataka kuendelea tukubaliane tuingiane mkataba mwingine mpya rasmi. Huu wa mwanzo uvunjwe na alipe madeni yake ya nyuma, alafu kama anataka kuendelea tuingie naye mkataba mpya ili tuone matumizi sahihi ya lile jengo. Lakini kama hataweza kuendelea, manake sasa atoke apishe, tuwaingize wengine ambao wanataka kutumia yale majengo ambao yamekaa, amelisimamia, amelichukua, ameshikilia kwa muda mrefu bila kulitumia, linaendelea kuharibika, ameweka mitambo yake mle na halipi kodi. Kwa hiyo tumekubaliana tufikie mwisho sasa, ahakikishe analipa madeni yake, lakini pili, kama anataka kuendelea tuingie mnaye mkataba mpya na awe committed, la sivyo amalize deni lake lakini aondoke, alafu tupangishe wapangaji wengine. Zaidi tunataka sasa SIDO maeneo yale tumekubaliana, nimemwambia mkurugenzi hapa kwamba yaanze sasa kutumika hata kwa wajasiriamali wadogo wale kama wanachomelea au maseremala, kwa sababu tuna maeneo yale ni rahisi kuwafundisha, kuwasimamia ili wazalishe bidhaa zenye tija ambazo chini ya usimamizi wa SIDO tunajua hata wakulima hawa wenye viwanda hivi vidogo vidogo vya kwa mfano vya vyakula kama huyu Gilitu na wengine, SIDO ndio wanawasimamia kuhakikisha kupata ubora unaotakiwa na inawasaidia kupata ile nembo ya ubora kutoka TBS. Kwa hiyo tunaamini vijana wengi wakitumia maeneo yetu ya SIDO ambao yako mjini na ni prime na watapata mafunzo hayo, bidhaa zao zitakuwa ni nzuri za uhakika na zitakuwa na soko katika maeneo mengi na baadaye hata kuanza kuuza nje. Kwa hiyo leo nadhani watu wa Shinyanga na wenye viwanda hapa angalau sasa sisi kama serikali tumeona changamoto zao nyingi, lakini na sisi tunazichukua kwa ujumla wake ili tuone namna kuzifanyia kazi na kuhakikisha zaidi tunawezesha SIDO ili waweze kuwahudumia vizuri zaidi wajasiriamali na wenye viwanda na wafanyabiashara katika mkoa wa Shinyanga. Asanteni sana.
Leo hii tumefarijika kutembelewa na Mheshimiwa Naibu Waziri katika eneo letu la SIDO hapa Shinyanga, na dhumuni kubwa la kutembelea sisi ilikuwa ni kutaka kumwonyesha moja ya kituo cha kuzalisha teknolojia ambavyo tumeanza kuvikarabati na kuhakikisha kwamba vinapata teknolojia ya kisasa. Serikali katika mwaka wa fedha wa 19/20 ilitupatia fedha ya kuhakikisha kwamba tunaviendeleza hivi vituo vyetu, kwa sababu vimekuwa vya siku nyingi, vilianzishwa miaka ya 1973. Kwa hiyo teknolojia iliyokuwa ikitumika kwa kweli ilikuwa imepitwa na wakati. Sasa katika kituo hiki kama mlivyojionea, tuna mashine za kisasa ambazo baadhi zinaendeshwa kwa kutumia mifumo ya kompyuta. Kwa hiyo zitatusaidia sana sasa SIDO kuweza kuzalisha bidhaa kwa wingi, lakini vile vile kwa bei nafuu. Lakini mbali ya hiyo tutaweza kutengeneza bidhaa ambazo zitakuwa na ubora zaidi. Kwa hiyo nitoe tu wito wangu kwa watu wa kanda hii ya Ziwa waweze kuvitumia vituo vyetu kwa Kwa sababu vina huo uwezo. Lakini sisi kama SIDO tumejipanga sasa, badala ya kuwa tunasubiri mtu mmoja mmoja kuja kutoa oda, tunaenda sasa kutumia vituo vyetu hizi kuzalisha mashine nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mashine zetu mtakuwa mnazikuta sokoni badala ya kuja kutoa oda katika SIDO. Kwa hiyo tunawakaribisha sana SIDO na muweze kuvitumia kama tulivyokwisha kusema. Nipende tu kufahamisha umma wa Tanzania kwamba SIDO tuna vituo 7, na katika vituo hivi 7, 6 tayari tumeanza kuviwekea mashine za kisasa. Tulikuwa tukizalisha mashine ndogo ndogo, lakini zilikuwa zinaonekana hazina ubora unaotakikana. Na mara nyingi ulikuta wajasiriamali wengi walikuwa wanakimbilia kwenda China, lakini kwa uwekezaji ambao tumeufanya ndani ya SIDO, sasa ni wakati mwafaka kwa wajasiriamali kufahamu na kuja kuitumia SIDO kuweza kupata hizi mashine. Kwa hiyo wito wangu ni ule ule, Watanzania wafahamu kwamba SIDO imewekeza katika mitambo ya kisasa ambayo itatusaidia sana katika kutengeneza mashine ambazo zitakuwa zina ubora utakaokubalika na uwezo wa kushindana na zile za kutoka nje.